Mnazaleti.
Siwajibu.
Suma Suma, inakuwaje?
Niambie kaka. Shwari.
Pole sana kwa ajali mbaya sana ambayo imekupata jana Mbeya, rafiki yangu.
Bana ndugu yangu, namshukuru Mungu, alhamdulillah niko salama.
Okay. Lakini cha kushangaza naona umeposti picha leo ukiwa kwenye chumba cha mganga. Sasa sijui ina maana gani, Suma Mnazaleti.
Ina maana tumeenda kuangalia na kuendelea na kufanya maombi ndugu yangu.
Okay.
Maisha si mapambano bwana.
Nilijaribu kupitia komenti za mashabiki zako kadhaa ambao walikuwa wameona ile tukio la jana la hali ya ajali ile mbaya na nini. Kuna ambao walikuwa na comment wanasema kwamba bana, Suma tunavyomjua labda huenda haikuwa ajali, labda amekuta tu ajali njiani akaamua kwenda kujisnap tu kwenye ajali pale na nini. Wao na nini cha kuambia watu design hii?
Mimi nadhani sina cha kuambia. Maisha ya mitandao yamewafanya watu wengi kutoamini muda mwingine hata ukweli ambao unawakuta wasanii, na hiyo imetokana na wasanii wenyewe. Wasanii wenyewe wametengeneza mazingira, kuna wakati kufanya vitu ambavyo mpaka watu wanahisi kwamba labda hata likitokea jambo la kweli inakuwa si kweli. Kwa hiyo sina la kuambia, lakini kwa mimi namshukuru Mungu, alhamdulillah nimetoka salama. Tatizo lilikuwa kubwa na ni ajali, watu wameona pale kuna aria na nini na vitu vingine. Sikuwa na sababu ya kuwa Mbeya kwenda kujirekodi clip, nitoke Dar es Salaam niende Mbeya nivizie ajali Igawa alafu nijirekodi. Sidhani kama ina make sense kwa akili ya kawaida. Yaani nitoke Dar es Salaam niende mkoa wa Mbeya tena Igawa checkpoint barabarani polini nivizie mtu kapata ajali alafu nijirekodi. Nadhani haiwezi ku make sense, lakini watu wanaojua kama tulikuwa Mbeya wanajua, na tumetoka Mbeya wanajua kwamba kulikuwepo Mbeya na ametoka. Kwa hiyo mimi nadhani hivyo yeah.
Okay, so Suma, kwa sababu mazingira ya gari airbag imefunguka pale mbele kwenye steering na nini, kwa haraka haraka tunadai labda ilipaswa kidogo yani uoneshe hali fulani hivi ya kuwa na wasiwasi kwamba bana ni kitu ambacho labda ni cha mshtuko na nini, yani ile akili ya kujirekodi usingepata kwa muda huo, lakini inaonekana kabisa.
Lucy imeshuka. Lile jambo limetokea ndani ya dakika kadhaa, mpaka nikapata nguvu ya kutoka pale, kwa sababu nilibanwa na airbag.
Okay.
Nadhani ukiangalia gari unaona airbag zimefumuka.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nimebanwa na mimi nilikuwa niko mbele. Kwa hiyo kitendo cha kutoka mpaka kwenda pembeni, nilikuwa nishajua nishajua na akili yangu ilishaanza kupata mawazo, kwa sababu nadhani sio kila anayepata tatizo akitoka salama anakuwa na mawazo yanafanana. Mimi nadhani mawazo yangu yalikuwa yananiambia nahitaji kuchukua kumbukumbu ya tatizo ambalo nimelipata kuliko nije kurekodi baadaye, pashasafishwa au polisi walishafika alafu kusema tumepata ajali. That's why ukiangalia ile clip unaona gari linapiga honi kabisa, yani betri linatakiwa litolewe, unaangalia mafuta yanamwagika kwenye gari, it means ni ajali kabisa, tofauti na ajali ya kutengeneza. Kwa hiyo nadhani ilikuwa lengo ni hilo. So kama kuna mtu ataona nilikuwa nakosea, mimi kwangu sijakosea. Kwa hiyo kama kwake nilikosea, hiyo ni yeye sasa, sio mimi. Mimi nakuwa sihusiki sana.
Kwa sababu wanasema labda pengine labda muda labda kwenda kuchomoa betri au kufanya gari izime na nini ungeutumia pale, lakini uliamua kujisnap moja kwa moja kwamba ulipania au kama ulifurahia jambo lile kwamba pengine inaweza ikawa ni jambo la kupata upepo.
Ile gari ilikuwa inapiga honi. Ilikuwa inapiga honi na mafuta yanamwagika. Watu waliowahi walikuwa wanawahi kutoa betri ili isije kulipuka, kwa sababu ndio kitu ambacho kilikuwa kinafuata pale next. Kwa hiyo to me nishasema haikuwa mbaya kujisnap. Na kujisnap nilijirekodi video. Kwa hiyo kama kuna mtu aliumia mimi kujirekodi video kwenye ajali ambayo nimepona mwenyewe, hilo ni jukumu lake sasa, sio langu mimi tena.
Okay. Basi pole sana kwa ajali Suma Mnazaleti. Tukutakie uguaji mwema, lakini pole sana Suma kwa sababu sio jambo dogo.
Asante sana.
Ni jambo kubwa sana la kutisha kwa siku ya jana. Pole sana Suma.
Asante sana.